Kuna utata zaidi kuhusu maswahaba Sheikh. Ili njoo kutakuwa swali yangu pale.
Umuhimu na ubora wa maswahaba katika kutu transmettre dini ya Uislamu
Ni wanadamu kama sisi, wanaweza kuwa na upungufu wao.
ni moja katika njia ya kusema kwamba Qur'ani ambayo tumeipata imekuja kwa hali ya kipande.
Swali lake lizuri lenye faida.
Kwanza kabla ya kuizungumzia hadithi ni kuisoma ile hadithi.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Konferensi yetu inaanza alhamdulillah. Japokuwa tunaanza nyuma kidogo, lakini al-abdi fi tafkir Allahu fi tabdil. Mwanadamu huwa anapanga na Allah subhanahu wa ta'ala anapanga ya kwake, na mipango ya Allah ndiye kwa bora zaidi ya mipango ya mwanadamu. Tulikuwa tunafikiria kwamba tutaanza na saa 2:30, lakini kwenye masaha ya masimu yetu hapa inaonyesha kwamba tushakuwa na saa 3 na zaidi. Kwa hiyo tulikuwa c'était prévu tu konferensi yetu ya leo izungumzie mada mbili. Mada ya kwanza ilikuwa ni swali, wanani waliogawa umma, wanani waliochana umma. Umma leo unachanika kabisa vipande vipande, ni wanani ambao waliogawa umma? Na mada ya pili ilikuwa ni nafasi ya maswahaba katika Uislamu. Lakini baada ya kuongea na mashekh zetu ikaonekana kwamba mada yote mbili ni kubwa, kwa hiyo wakachukua mada moja tu ambao wataongelea leo, kisha na konferensi ya kufata ambayo itakuwa mwezi kesho, tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwenye huyu huyu msikiti itazungumziwa hiyo mada ya wanani waliochana umma. Wa oratere ni wawili. Oratere wa kwanza ni Sheikh Mufti Khalid Lwano, Allah muhifadhi, ambaye hatazungumzia, atachukua dakika 30, 30 minutes. Nasema kwamba ikikuwa nyingi atatuachia nafasi kidogo ya maswali. Na oratere wa pili ni Sheikh Nasor ambaye naye atachukua naye 30 minutes. Mpaka sasa hivi kwanza nitamkaribisha shekhe kwa heshima yake, anaweza nitamkaribisha shekhe kwa heshima, anaweza akaanza mada yake ya kwanza. Lakini tunaomba kila Muislamu ajisikie huru, kila Muislamu ajisikie yuko alez. Swali yoyote ile ambayo uko nayo, ukiona kwamba iko tabu, we uliza tu. Na tukue makini kwa kusikiliza pointi baada ya pointi inshallah. Naam Sheikh, karibu Sheikh wangu, Allah kuhifadhi.
Alhamdulillah ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqabi dhi tawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu alladhi ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia washukuru wale ambao wameandaa kikao hichi kitukufu ambacho ni kikao cha kheri, kikao cha neema, cha baraka, ambacho kitakusanyisha binadamu katika majalisi hii za kheri. Pia tunawashukuru wale ambao wametangulia kuweza kufika mapema na kuweza kufata mafunzo ya dini yao. Mada tuko nayo mezani Ni sehemu ya masahaba katika umma, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Muislamu. Tunapozungumzia neno sehemu, maanake tunazungumzia nafasi katika jamii, vile vile nafasi katika imani. Unamchukuaje mtu huyu na thamani gani au kwenye hali gani ya maisha ya duniani pia na maisha ya kiimani. Tutazungumzia vifungo vichache katika mada ya kwanza hii, katika anwani ya kwanza hii, sahaba ni nani na fadhila zake, ubora wake katika imani, na nukta kidogo ya historia fupi. Sahaba katika lugha ni mtu ambaye unayeshirikiana naye, mtu yoyote ambaye unaweza kushirikiana naye kwa muda fulani, na mtu akamwita kwamba huyu ni sahibu wangu, huyu ni mshirika mwenzangu, na huyu ni rafiki yangu. Inategemea urafiki ulivyo, inategemea urafiki ulivyo. Lakini katika Uislamu ni yule ambaye aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini Mtume alaihi salatu wassalam na akafa ni Muislamu. Ziko fasiri tofauti, lakini kiuchache ni hiyo kwamba ni aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini Mtume alayhi salatu wassalam na akafa yuko katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo hapa katika haya maneno ya kufahamu masahaba tutaona kuna vipengele fulani, na vile vipengele, jambo la kwanza ni yule ambaye aliyemuona Mtume. Hatukusudii yule aliyemuona asiyekuwa Muislamu, tunakusudia jambo la pili, huyo mtu akawa ndani ya Uislamu, akawa sio nje ya Uislamu. Hiyo ni condition ya pili. Condition ya tatu, akafa katika hiyo imani ya Kiislamu. Utaka uingie katika kundi la masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tabidi ufe katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo jambo la nne, japo kuwa hakupigana vita yoyote akishirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo kuwa hakupigana vita yoyote, lakini alimwona Mtume na akawa Muislamu na akafa katika Uislamu, japo kuwa hakupigana vita, japo kuwa hakupigana vita, japo kuwa vile vile hakuchukua muda mrefu kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana aliingia katika Uislamu, lakini hakuchukua muda mrefu akafa, lakini akafa katika Uislamu. Japo kuwa vile vile hakukaa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlis za Mtume alayhi salatu wasalam, lakini alimuona Mtume na akaingia katika Uislamu na akafa katika Uislamu. Inawezekana kuwa mtu masahaba walikuja wakamuona Mtume kwa muda mfupi na baadaye wakarudi katika vijiji vyao na wakafa katika hali hiyo. Kwa hiyo huyo bado ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Naam. Tunakuja katika fadhila na ubora wa hawa viumbe. Kwa kweli ni durusu ambazo haziwezi kuisha maisha mazima. Watu wataendelea kusoma kusoma na watu wataendelea kuelimika katika hilo jambo.
Wanazuoni wa tauhidu walikusanya baadhi ya aya za Qur'ani. Walipozikusanya aya za Qur'ani wakazielewa vizuri, wakaja kujikuta kuwa imani kwa watu ambao watakuwa sio maswahaba, kuwaamini maswahaba radhiallahu anhu kwa kuwa walikuwa ni waja wema na wametajwa ndani ya Qur'ani, basi ni katika vifungo vya tauhidi. Tuelewane vizuri. Wanazuoni wa Kiislamu walipoona Qur'ani vile ilivyo, wakaisoma vizuri Qur'ani, wakaielewa, wakaja kukutana kuwa fadhila na ubora wa hawa watu kwa vile wametajwa ndani ya Qur'ani, hali yao na taratibu zao na maisha yao, wakachukua vifungo vya maswahaba, kuwaamini maswahaba, wakaviweka katika itikadi, yani katika vifungo vya tauhidi. Iko sababu maalum, kwa sababu mtu anaweza kajiuliza, vipi tauhidi ni kumwomba peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vipi maswahaba waingie katika vifungu vya tauhidi? Ni kwa sababu Qur'ani yenyewe ilivyo wasifu hawa, ikaonekana wanazuoni wa uweke katika baadhi ya vifungu vya tauhidi ni miongoni mwa kuwakubali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tutatoa tahadhari kwa watu ambao wanaokaa katika makundi masomo mbalimbali au katika midahalo mbalimbali. Mkimsikia mtu anawatukana masahaba au kuwadhalilisha masahaba kwa njia moja au nyingine, kwa karibu au kwa mbali, basi hayo majlis, hilo jalsa sio la kheri. Narudi tena, mtakapoingia katika makundi mkaona watu hawataji masahaba katika uzuri, basi hicho kikao sio cha kheri, ni kikao ambacho hakina rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kuna maneno fulani aliyozungumza Imam Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akasema hivi rahimahullah, baada ya kuifikiria Qur'ani na kuiangalia Qur'ani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa tadabbur, kuisoma Qur'ani na kuifikiria Qur'ani vile ilivyo kila wakati ni katika imani. Kwa hiyo baada ya wanazuoni kukaa kuangalia vile ilivyo Qur'ani, wakaona kuwa hakuna generation ambayo ni jaidi, generation bora baada ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watakaofuata ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mwenyezi Mungu akasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Anawaambia Mwenyezi Mungu anawaambia masahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Hii aya ni umuma ni Waislamu wote, lakini hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza, anawaambia masahaba, ninyi ni umma bora, kwa sababu mnawatoa watu katika ushenzi wa kuwamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kuwaleta watu katika haki.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa nafasi maswahaba radhiallahu anhum kwamba wao ni umma bora. Tunapozungumzia neno umma, sio mpaka watu wao milioni 5. Anawezekana umma akawa mtu mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua daraja masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Ndio maana wanazuoni wakaweka vifungu vya tauhidi kuwakubali masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ziko aya ndani ya Qur'ani, tutachukua aya moja, lakini aya ilikuwa inaomba Waislamu waielewe vizuri. Waislamu waelewe vizuri. Zozo ile tulikuwa tunafundisha ile siku iko. Haipo. Sawa, kama mtaileta tunaweza tukachukua huyu mfano. Inabidi tuelewe kuna kitu fulani. Ni somo kubwa, ndani inabidi tuchape kidogo katika hiyo aya, katika sababu imekuja katika amthalu fil Qur'an, yani mifano ya Qur'an. Kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kufari ruhama'u bainahum, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walikuwa pamoja naye walladhina ma'ahu ashidda'u ni wakali al-kufar, watu ambao wasiomkubali Mwenyezi Mungu. Hii aya ndio tutaomba hii kidogo, kuna vitu fulani tutachapa pale. Tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wakirukuu na kusujudu kwa kutafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno wamesema wanazuoni kwamba Muhammadu Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari. Jamani, mtume yuko hai, ameshafariki. Ameshafariki, sio? Ameshafariki. Mwenyezi Mungu, hii aya ni katika aya ya miujiza kabisa katika fadhail sahaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume alayhi salatu wassalam kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na waliokuwa pamoja naye ni wakali sana kwa kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala na kukataa ibada za masanamu na shirki. Ruhamau bainahum, na wao hurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaa, utawaona wakirukuu na kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wafasiri ya Qur'ani wakisema hii aya inatosha kwa yule ambaye atakayewaamini na kuwakubali masahaba wa Mtume alayhi salam kwamba wametajwa kabla bado hawajaumbwa kwa wema, kwa sababu Qur'ani imeandikwa na kwenye lauhi mahfudh bado masahaba hawajakuwepo duniani. Kwa hiyo wakasema yabta hawa viumbe walitajwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni watu bora kabla bado hawajaumbwa duniani, hawajatokea. Na hili linatosha tu kwa wale ambao ni waaminifu Kwamba sifa zao zilikuwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ubora wao si lazima watu walalamike. Ubora wao ni mkubwa na tayari walikwisha kadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hum ashabul janna, wao ni watu wa peponi. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, wana alama hawa katika maisha yao ya ibada, wana alama zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, amewajalia, amewaweka katika nyuso zao kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ibada. Dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fi injili, yani mfano wao uko katika Taurati na Injili. Hapa ndipo ambapo tunaombea kile kitu chetu cha kuandika hapa, kwa sababu kuna maneno kazarin akhraja shat'ahu faazarahu fastaghaladha fastawa ala suqi yujibu zuraa. Haya ndiyo maneno ambayo tunataka tuandike hapa, kwa sababu haya maneno ni mifano. Bila kuwa na mfano hizi aya hatuwezi kuzifahamu. Naam. Kwa hiyo baada ya darasa au na nini, tutatia mfano wa hizi aya ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yujibu zuraa, asili ya mmea huu Mwenyezi Mungu huwa anatia nyoyo za wasiokuwa Waislamu kustaajabu. Walipokuwa wakiwaona maswahaba wanastaajabu sana. Na hivyo hivyo Muislamu atakapokuwa amewaona maswahaba radhiallahu anhum, yani Muislamu atakapokuwa amesimama vizuri katika itikadi vizuri, basi atafanana na hawa. Kila wakati utawashangaza wasiokuwa Waislamu kwa misimamo yako na tabia zako na mwenendo wako na itikadi yako, kama vile Mwenyezi Mungu asema yujibu zuraa liyaghidha bihim al-kufar, yani Mwenyezi Mungu hujalia nuru ya Muislamu kumstaajabisha yule ambaye sio Muislamu. Sasa wa kwanza kuwastaajabisha binadamu wengine maswahaba ambao wameonekana kwenye tabia mbalimbali na mifumo mbalimbali ya maisha. Kisha aya Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa'ada Allah alladhina amanu wa amilu salihati, Mwenyezi Mungu amewaahidi
Sasa hiyo tableau haipatikani
walete tablet ya kawaida, walete tu ya kawaida. Naam. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya yaliyokuwa mazuri, minhum maghfiratan wa ajran adhima, kwamba watapata msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Allah. Imam Ibn Kathir rahimahullah akasema as-sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walitengeneza nyoyo zao kwa nia zao njema, na kwa ajili ya nyoyo zao njema wakatokea kuwa na tabia njema. Kila mtu ambaye atakayewaona anawaona kuwa ni viumbe wa ajabu kwa tabia zao na mwenendo wao Na hidaya waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili sifa yao haikutoka katika ndimi za binadamu wala viumbe, sifa zao zilitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar. Wakapata radhi za Allah kushirikiana na Mtume alayhi salatu wasalam, na wakaishi katika maisha ambayo ni ya kiimani. Kwa kumalizia mukhtasar, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita ya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Badri ambayo ndiyo vita ya kwanza kubwa baina ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu. Wakati walipokuwa wanalalia usiku wa kesho wataingia vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulala usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulala usingizi, alikuwa anafanya ibada kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie nusra na kiasi cha Waislamu ambayo wanaomkubali wakiwa naye pale, na haswa kama vile idadi yao ilikuwa ni ndogo, ni chache, na hawakuwa wamejiandaa vizuri kuingia vitani, na vile vile walikuwa hawana chakula cha kutosha, na vile vile kuwa tawala zote ziliokuwa pembezoni ya Mtume na masahaba wote sio Waislamu. Kwa hiyo kalima hii tuikumbuke kila wakati. Kama hii kalima haitopatikana tena katika ndimi za viumbe wowote wale, bali ni kalima ilitoka mara moja katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ingine kalima ilikuja baada ya hapo. Walipokuwa kwenye maandalizi, Mtume katika ibada zake za usiku alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tizama aka kakundi kadogo niko nako kakisambaratika, ili kundi likisambaratika kuna hatari usiabudiwe duniani. Jamani, hii kalima japokuwa tunaweza tukaifanya kuwa ni mifano fulani fulani katika maisha yetu, lakini hii kalima haipatikani katika maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wako zaidi ya 317 katika kauli nyingine, kwa sababu watu wamezoea 313. Hiyo kauli tofauti. Kuna kauli inasema 317 kwa watu zaidi ya 1000. Na watu jinsi makafiri wasiokuwa Waislamu wameandaa uwezo wao mkubwa na hali. Kwa hiyo akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kundi niko nalo hapa hili likisambaratika, maanake kwamba likishindwa hii vita likasambaratika, basi kuna hatari usiabudiwe duniani. Nataka tujiulize swali, tujiulize maswali kwenye haya. Usiulize swali moja, lakini ujiulize kila wakati. Kama lingepigwa hili kundi likasambaratika, kutokana na hii kauli ya Mtume ingekuwaje? Uislamu tunao hatuna? Hatuna. Hatuna. Sio swali, ndio jibu. Kama wangesambaratika hawa katika ule uwanja wa ile siku vitani hapo Badri, kwa hiyo Waislamu dunia ingekuwa nyingine. Lakini kwa kuwa Kaa vizuri, wakakaa kwenye msimamo mzuri na wakakubali kukaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume akubahatisha kwamba aliwaingiza tu vitani hivi, lakini alifanyaje? Alijitahidi, kafanya nao shura kabla ya vita, wakakubali Ansaru, Muhajirina na wengine. Kwa hiyo kuwepo kwao wao kushinda ile vita, tukafanya nini na sisi? Tukapata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwatafuti mbali sana maswahaba, kwa sababu kuna mtu atakaa kule porini, huko barabarani, anafanya konferensi zake, lakini tadabbur, kuifikiria Qur'ani vile ilivyo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wachache ambao wana hiyo ibra. Kwa hiyo Sheikh, hawa watu walijitolea mapema, wakapita katika uzito mkubwa sana mpaka kufikia katika hii leo hii tumeupata Uislamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu alianza kuwaridhia mapema na akawasifu mapema na akawatakia ujio mwema wa aljanna kabla bado hawajaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uwepo wao katika ule muda na imani yao ikafanya Uislamu kubakia.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamaliza kusikia mada ya kwanza kutoka kwa shekhe wetu mufti wetu Allah muhifadhi, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu maswahaba, nafasi ya maswahaba katika Uislamu. Ni mada ilikuwa bayana, kila mtu alisikia, sitokuwa mrefu sana. Kabla ya kumkaribisha shekhe wa pili, orateur wetu wa pili, kidogo tulipenda tuwafahamishe Waislamu waliokusanyika hapa. Kwanza mara ya kwanza, tutafanya mara pili au mara tatu, ya kusema kwamba hii organisation yenye iliorganize hii conference ni muungano wa makundi ya Ibanda, muungano wa makundi ya Ibanda, hususan makundi ya bajene. Ni makundi tano. Kundi ya kwanza ni GMA, kundi ya pili ni CGMD, kundi ya tatu ni Istiqama, kundi ya nne ni Ahlul Athar, kundi ya tano ni DUG TV 1. GMA ni kundi ambayo inafanya kazi yake hapa kwenye msikiti ya Nyawera, Istiqama inafanya kazi hapa kwenye msikiti ya Nyawera, CGMD inafanya pale kwa Sheikh Nasor, na Ahlul Athar wanafanya pale kwa Sheikh Nasor, na ni wanafunzi hapa kwenye madrasa ya Sheikh Nasor, na DUG TV ndiyo channel ya Kiislamu ambayo inatusaidia kupeperusha habari zetu za Kiislamu. Tunaomba sapoti, wanaotusapoti sisi ni idara ya Mufti, baraza ya mashehe wa msikiti ya Nyawera, wakina mama wa Kiislamu wa Ibanda, wakina mama wa RFMPD na Saifullah Saifdor TV, nao ndio ambayo wanatusapoti sisi. Malengo yetu sisi katika kukusanya vijana na kufanya kundi kama na hii, lengo ya kwanza ni kuakompanye mashehe kwenye kazi yao ya dawa. Lengo ya kwanza ni kuakompanye mashehe kwenye kazi yao ya dawa. Lengo ya pili ni kusapoti mashehe, kuwasindikiza mashehe kwenye kazi yao ya kusomesha madrasa. Lengo ya pili ni kusapoti mashehe kwenye kazi yao ya kusomesha Uislamu, yani madrasa na madarasa zingine. Ya tatu ni kujere makonflit entre ya Waislamu. Malengo yetu ya tatu sie ni kujere makonflit entre Waislamu kwa Waislamu, kujere, kubaoriente watenda kwa nani ili awafanzie suluhu. Na lengo ya nne ni kuakompanye vijana wa Kiislamu kwenye entrepreneuria, vijana wa Kiislamu kujitegemea, vijana wa Kiislamu yani kupeleka maisha yao kwa kujitegemea. Na lengo ya tano ni kuwajali wajane, wavevu wenye mume wake alifariki akamwachia watoto.
Na familia kubwa, kuwajali mayatima, kujua hesabu ya mayatima na kujua hali ya mayatima, wanaishi vipi, wanasoma au wanaishi vipi. Sitakuwa mrefu kwa kuwa hii mazungumzo nitairudilia tena mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hiyo namkaribisha shekhe wangu Shekhe Nasor kwenye mada yake aliyotuandalia. Shekhe, karibu sana, Allah kuhifadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu subhanahu: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Fattaqu llaha ibadallah haqqa taqwah wa'lamu anna man ittaqa Allaha naja. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema na kamilifu ni zake Allah. Yeye ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kuleta maneno yao ndani ya dini, hapo ndipo kukaanza kukaandikwa sasa vitabu vya sunna rasmi, kwamba hichi ni kitabu cha hadithi rasmi na hichi ni kitabu Qur'ani rasmi. Naam, hiyo ni masdari ya pili ya kuchukulia dini yetu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayesema kitu ndani ya sunna chenye sio sunna, huyu anazua ndani ya dini au anamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu anamzulia uongo, anapata dhambi. Na yeyote yule atakayekataa sunna ambayo hii sunna iko thabit, bila shaka huyu atakuwa amempinga Mwenyezi Mungu na amempinga Mtume. Kwa nini? Kwa kuwa dini yetu sisi ni Qur'ani na sunna, ambazo sunna ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya sunna? Sunna maana yake kila alichokifanya Mtume, alichokisema Mtume, alichokiona Mtume akakiacha, hakukisema iko kitu, na tabia zake pia na maumbile yake. Hiyo ndio sunna. Sikia kudaktari. Sawa? Sunna ni mambo haya matano. Jambo la kwanza ni kila alichokisema Mtume ni sunna. Kila alichokifanya Mtume ni sunna. Kila chenye Mtume aliona kisha akakinyamanzia, yani hakukikataza, ni sunna. Maumbile ya Mtume ni sunna na tabia ya Mtume ni sunna. Hii ndo maana ya sunna. Hii sunna Tutazijua aje hizi sunna za Mtume? Zitatufikia sisi, zikitufikia ndo tunaziita hadithi. Zikitufikia ndo tunaziita nini? Hadithi. Hadithi ni nini? Hadithi ni maneno ya Mtume yaliyotufikia, ni matendo ya Mtume yaliyotufikia, ni mambo ambayo Mtume aliyaona akaridhia, hakuyakataza, yakatufikia, ni maumbile ya Mtume yaliyotufikia, na ni tabia ya Mtume yaliyotufikia. Ndio maana ya hadithi. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya hadithi na sunna. Yani sunna ndo vile, hadithi ndo ile transfer ya vile sasa juu itufikie sisi, na hii ndo dini yetu. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imepatikana kwenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo bora. Na tukisema kiigizo, kiigizo ni neno la Kiswahili, muko neno nini? Kuigiza. Kuigiza maana yake kufuatilia. Maana yake wa kufuatilia kwetu sisi ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndo likawa nalo ni msingi katika misingi ya dini. Msingi wa tatu katika misingi ya dini ni ijmaa. Kukusanyika maswahaba katika jambo, hii ni dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnasi, Suratul Baqara aya 143. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo ndivyo tulivyokufanyeni kuwa ni umma bora. Neno wasat katika aya hii maana yake umma bora, sio umma wakati, maana yake umma bora. Hivyo ndivyo tulivyokufanyeni kuwa nyinyi ni umma bora. Wanaoambiwa hapa ni nani? Si umma wa Mtume. Waliokuwa hai zama zile ni wanani? Si masahaba. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni kuwa ni umma bora. Kwa nini? Litakunu shuhadaa ala nnasi, ili muwe mashahidi kwa watu, ili muwe mashahidi kwa watu. Maana yake watu watafika siku ya Kiyama wanasema tulifanyaga hivi juu nyinyi mlifanyaga, nyinyi mkawa ushahidi wao. Na mtu hawezi akawa ushahidi kama wewe haukufanya nini, haukumfata. Maanake pale ambapo tutakapowafata masahaba ambao ndio ijmaa wao, siku ya Kiyama itakuwa ni ushahidi wetu kwa Allah. Tutamwambia Allah, tulifata haya kwa kuwa masahaba waliyafanya. Allah akawaita masahaba shuhada, na Allah hawezi akawaita watu mashahidi mpaka hawa mashahidi tuwafate, isipokuwa hawa mashahidi watakuwa ni waadilifu. Ndio maana wanachuoni huwa wanasema kwamba masahaba wote ni waadilifu, kwa kuwa Allah aliwaita shuhada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikah illa biwaliyin wa shahidai adlun, kwa kuwa asili katika sharti za mtu kuwa shahidi lazima awe mwadilifu, lazima awe mwadilifu. Na Allah kawaita masahaba ni wanani? Ni mashuhada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Aya hii ndugu zangu Waislamu, kama watu wangelielewa wangelijua thamani ya masahaba radhiallahu anhu. Katika dhamair kuna dhamir mukhatab, kuna dhamiri na ghaib, na kuna dhamir za mutakallim. Katika maneno kuna kwa yule mwiko unasema, Yule mwenye iko anasemezwa na yule mwenye wako anasema, si ndio vile? Première personne, deuxième personne na troisième personne, si ndio vile? Hapa Allah anasema fa in tanaza'tum antum, masahaba, ikiwa kwamba mtagongana kwenye kitu, kama mtabishana kwenye kitu, faruduhu ila Allahi war rasul, hili jambo limnabishana lirudisheni kwa Allah. Kuna kitu wanakitaga mafuhumu mukhalafa, kuelewa kinyume. Aya kama inasema ikiwa kwamba mtagongana kwenye kitu kirudisheni kwa Allah na kwa mtume, na ikiwa kwamba mtakubaliana kwenye kitu make bakini nacho. Dalili ya kusema kama sahaba wakikubaliana kwenye kitu ni dalili. Umesikia hiyo Abdurrahman? Hata kama ulichelewa. Tumeelewa eh? Mzee umeelewa? Umeelewa kama nirudie tena?
Musa.
Nirudie tena eh? Mwenyezi Mungu anasema, nishamaliza mimi. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa kwamba mtagongana kwenye kitu kirudisheni kwa Allah na mtume. Mafuhumu mukhalafa. Ikiwa kwamba mtakubaliana kwenye kitu, maana yake mbakiane nacho. Hii ni dalili. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya hii ni Suratu Nisa aya ya 59. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah kutoka kwa Anas ibn Malik na kutoka kwa Ibn Umar, na amepokea Tirmidhi kwa lafzi nyingine inasema la tajtamiu ummati ala dalala, umma wangu hawezi kukusanyika kwenye upotevu. Yani kitu ambacho masahaba watakubaliana nacho kwao wote wakakubaliana nacho, hichi kitu hakiwezi kikawa upotevu, haviwezekani. Ndio maana adhana mbili kwenye juma haiwezi ikawa upotevu. Ndio maana kumridhisha mtoto mdogo haiwezi ikawa upotevu, na mengineyo mengi katika yale ambayo masahaba walikubaliana kwayo, kwa kuwa Mtume anasema umma wangu hauwezi ukakusanyika kwenye upotevu. Kwa hiyo dalili zetu tunazitoa fasi hizi tatu, kwenye Qur'ani na kwenye Sunna na kwenye ijmaa ya masahaba. Ndugu zangu Waislamu, ni ipi nafasi ya masahaba kwenye sheria ya Uislamu? Masahaba radhiallahu anhum wana nafasi kubwa kwa kuwa walikuwa na riaya kubwa, yani walikuwa wanachunga sana sunna. Tizameni mfano Waislamu, kuna kauli moja ya Abdullahi ibn Abbas,
Ni ipi nafasi ya maswahaba kwenye sheria?
Abdullahi kutoka kwa Anas. Kuna kauli moja ya Anas. Kauli hii inaonyesha uzito wa hawa masahaba radhiallahu anhum. Anas anasema hivi: laula anni akhsha an ukhtia lahaddathtukum bi ashya'in sami'tuha min rasulillah, leti kwamba nisingekuwa naogopa kwamba naweza nikakosea. Maana kuna maneno nilisikia kwa mtume nikitaka kuyasema naona kama kuna kamoja wiliwe nimesahau. Ingelikuwa singelikuwa naogopa kwamba naweza nikakosea kwa maneno ya mtume ningelikuambieni, lakini nilimsikia mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye atakayenisemea uongo kwa kutaka, huyu ajiandalie makazi yake motoni. Wakawa neno ambalo linastahiki kusema lenye ana uhakika nalo kwamba mtume alilisema, ndo wakawa wanalisema. Kwa hiyo haya Yanathibitisha uzito wa hawa masahaba radhiallahu anhum pindi ambapo walikuwa wanachukua sheria kwetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki aliwaachia dini, akawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu hija zenu, yani mnifatilie mimi kisha muhiji kama nilivyohiji. Salu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona na swali. Masahaba hao wakawa wanamfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika mambo yenye walikuwa hawaulizi hata kwa nini tunamfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume alivaa pete ya dhahabu akavaa wote na akaivua na wote wakaivua na wote hawakumuuliza kwa nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo iko maarufu inayojulikana, hadithi hii ameipokea Abi Daud kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bi ashabihi idh khala'ana alayhi, alikuwa anawasalisha masahaba akavua viato vyake, fawadahuma an yasarihi, akavichukua vile viato vyake akaviweka upande wake wa pale ambapo raa dhalika alqaumu, pale ambapo masahaba waliona mtume anavua viato akaviweka upande wake wa kusoto, alqau ni'alahum, wote wakavua viato vyao. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatahu, saa yenye mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza kuswali, qala, akasema ma ni'alikum, nini likupelekeni mpaka mvue viato vyenu? Wakasema raainaka alqaitana alaika fa alqaina, tulikuona tu unavua viatu na sisi tukavivua. Mtume akasema inna Jibril atani fa akhbarani anna fihima qadhra au qala adha, anasema nimevivua juu Jibril amenijia akanambia kwamba kwenye kiatu changu kuna uchafu, kuna najis, ndo nikavivua. Tizameni gisi walikuwa kwa nishika picha sasa hiyo nini? Picha ni haramu. Zile flasheri zinasumbua. Sasa zile flasheri zinasumbua, usizipige tena.
Mafoto zetu.
Naona Sheikh, tutapiga pa
Picha ni haramu, asipigi mtu picha. Picha ni haramu, na mwataipiga nishamwambia, ukikamata wewe unapata dhambi, nishafikisha, si vile?
na barakallahu
Tulikuwa wapi? Masahaba wakavua viato juu alimuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anavua. Sasa ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba radhiallahu ta'ala anhu, mpaka ilifikiaga hali walikuwa wanapishana. Umar ibn al-Khattab anasema nilikuwa na jirani yangu katika Ansar ambao kazi zangu labda zilikuwa zinapishana na kazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi leo aende kwa Mtume asikie venye Mtume alisema, kisha aje niambie, na mie kesho nitaenda kwa Mtume anisikie, kisha nije nimwambie, ili tu yote Mtume alisema wafanye nini, wewe asikie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Sasa Waislamu, kwa kumalizia, baada ya kuonesha ndani ya Qur'ani na Sunna na kuwafata masahaba, kuna kuja akili sasa ya kutumikisha, akili ya kuzaliwa. Kwa kuwa Allah alitupatia akili tujifikirie. Yeyote yule ambaye atakayekuja kusema kwamba hawa maswahaba hawamo katika sheria ya dini, atakuwa hajatumia akili vizuri. Au yoyote yule ambaye atakayekuja kuweka nukta nyeusi kwa maswahaba, atakuwa hajatumikisha memori yake vizuri. Kwa nini? Kwa kuwa kama leo tuko Waislamu mwaka wa 1440 na ziada baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban karne ngapi? Karne 14 au 15. Karne 15. Leo tuko tunasema tuulizane tu, tulijuaga juaga je katu Mtume alikuwaga?
Na hiyo tunaona Qur'an.
Kwa kuwa tunaona Qur'ani, tulijuaje kama hii ni Qur'ani? Na tukaamini aje kama hawa maswahaba walikuwa vibaya na nukta nyeusi? Kama iwe tunasoma humu ni Qur'ani, tukaviamini aje? Kama walikuwa ni watu wabaya, maana walitufikisha wenye sio Qur'ani. Kwa nini walitufikisha ni Qur'ani? Sasa kwa nini tuwakubali kwenye Qur'ani wakituambia habari za mtume tuzikatae? Ndio maana hatuwezi tukapata dini isipokuwa ilitoka kwa masahaba radhiallahu anhu. Haiwezekani. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa nasikia ni ya wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, mada yetu ya pili nayo pia inamalizika. Masheikh zetu wanajitahidi kuchunga muda wao, Allah awalipe kila la kheri. Hapa tunakuwa tunamaliza kabisa kusikiliza khutba yote mbili ya masheikh zetu. Ya kwanza ilikuwa ni Sheikh Khalid Lwano Kesa, mufti wetu, ambaye alianza na 9h45 akamaliza na 10h15. Akachukua Sheikh Nasordin akaanza na 10h20 anamaliza na 10h50. Allah awalipe kila la kheri. Mada ya kwanza ilikuwa ni Sheikh Khalidi alizungumzia nafasi ya maswahaba katika Uislamu, na mada ya pili ni Sheikh Nasor alizungumzia ni ipi nafasi ya maswahaba kwenye sheria. Kwa kumalizia na kuingia kwenye kipengele cha maswali, narudilia tena kusema ya kwamba walio organize hii organisation iko fonde na magrupe za Kiislamu za Ibanda, magrupe za Kiislamu za Ibanda, magrupe za Bajen ndiye tuliorganize hii organisation na itaendelea pendant 3 mois insha Allah. Grupe ya kwanza ni CGMD, grupe ya pili ni Istiqama, grupe ya tatu ni JMA, grupe ya nne ni Ahlul Athar na grupe ya tano ni DUG TV 1. Na alhamdulillah tunasapotiwa sisi vijana kwa ajili ya hii organisation na idara ya mufti ndiye ya kwanza ambayo inatusapoti. Baraza la wazee wa muskiti ya Nyawera nao pia wanakubali kutusapoti, alhamdulillah. Wakina mama wa Kiislamu wa Ibanda, bamama musulmane ya Ibanda nao pia wanatusapoti, Allah awalipe kila la kheri. Wakina mama wa RFMPD nao pia wanakubali kutusapoti, na Saifullah Saifdor TV nayo pia inatusapoti. Malengo yetu kukusanyika na kufanya jambo kama na hili ni nini? Lengo ya kwanza ni kuwa akompanye masheikh zetu katika kazi yao ya dawa, ni kuwasapoti na kuwakompanye masheikh zetu katika kazi yao ya taalim, yani kusomesha hukumu za Kiislamu. Na malengo ya tatu ni kujere kuwakompanye masheikh na wazee, baraza la wazee wa msikiti ya Nyawera, kuwa akompanye katika kujere makonfli ya Baislamu wao kwa wao, yani kujere makonfli ya Waislamu wao kwa wao, ni kuakompanye vijana wa Kiislamu katika entrepreneuria, kuakompanye vijana wa Kiislamu kujitegemea wenyewe katika maisha, na vile vile kuwajali wajane. Kuwajali wajane ni miongoni mwa malengo yetu, na kuwajali mayatima. Vile vile kusaidia Uislamu katika masala ya mayit, maki funeraille, kusapoti Waislamu, kuwasindikiza siku yao ya mwisho, Maulana akifariki kumsindikiza kwa kumsaidia kumfunga sanda, kumchimbia kaburi, kumkosha, kwenda kwake kuongea na watu wa nyumbani kwake juu ya kuwatuliza, yani kuwasindikiza Waislamu katika masala ya nini, ya vifo. Wanaoongoza hivi vikundi, wanaongoza hii organisation ni ndugu yetu Yusuf Trezo.
Mfumo wa kuuliza swali usisahau kama.
Ni ndugu yetu Yusuf Trezo ambaye anatoka kwenye kundi ya CGMD, na ndugu yetu Abdurrahman Hassan anatoka kwenye kundi Hassan Salim anatoka kwenye kundi ya Istiqama. Ni ndugu yetu Rama, mimi namuita Rama Ngomo, wengine wanamuita Rama Khalidi, anatoka kwenye kundi ya Ya Istiqama. Ni ndugu yetu Zozo Junior Saleh Mulaya anatoka kwenye kundi ya GMA. Ni ndugu yetu Rama Nyumba anatoka kwenye kundi ya GMA. Ni ndugu yetu Maulana Abubakar Abu Aisha anatoka kwenye kundi ya Ahlul Athar, na ndugu yetu Rama Kapalai anatoka kwenye kundi ya Ahlul Athar. Na vile vile tunaongoza pamoja na Directeur General wa DUG TV1.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?